Asante sana. Kwa majina naitwa Nyamne Zero. Nitaongea tu kwa kifupi. Nitakuwa naongea Kinyamulenge kidogo na Kiswahili kidogo. Sawa. Nitaelezea, ninasema pole sana kwa familia yetu ya Wanyamulenge wenye wanatoka Bibogobogo sana na wengine wenye tunatoka Kongo, na ninasema poleni sana kwa familia yetu wenye watoto wao walikufa ile wakati, wazazi wote walipoteza familia zao, ninasema poleni sana. Naelezea venye tulifika Baraka hiyo 1996. Mimi ni yule mmoja wale wenye tulitekwa nyara tukapelekwa Tanzania. Nakumbuka 1996 tukiwa kwa kanisa pale Mwemezi Baraka. Baada ya kuua baba yangu, madharau yenyewe walikuwa wanamfanyia, wanamwambia kuwa yeye ni Mnyamulenge, awakamulie maziwa kwa sufuria. Papa akakatala. Hiyo wakati walidunga babangu kisu akamuua. Na wengine wengi tu wazazi wenye walikufa hiyo wakati, wenye sijui hesabu yao juu. Wakati nilifika Baraka niliangalia wazee wenye walikuwa wamebeba tate. Walikuwa wamembeba hivi juu, alikuwa mnono sana, alikuwa hawezi kutembea. Sasa wale wazee wenye walikuwa wanaenda wakibeba wakishikana mikono hivi, wanaenda wakimbeba juu alishindwa kutembea. Baada ya kufika Baraka kuangalia, sikuwaona hao watu. Ilikuwa idadi kubwa sana ya watu wenye walikufa. Wakati tulifika kwa hiyo kanisa ya Mwemezi, tulikaa hapo kwa muda wa wiki moja. Tukakaa na Wabembe, wanapika chakula wanaleta. Baada ya hapo siku moja nakumbuka ilikuwa Sunday. Walikuja tu wakaanza kutuambia wameua mtu wa kwetu huko na nyinyi hakuna hata Mnyamulenge atatoka kwa hii kanisa hapa. Nyinyi wote venye mnatoshana hakuna Mnyamulenge atatoka hapa. Ndio jambo ya mwisho nakumbuka walituambia. Na hapo walianza kuchoma hiyo kanisa moto. Walianza kutoa kwanza wa kwao wakawatoa nje na Wanyamulenge wote wakabaki kwa hiyo kanisa. Wakaanza kuchoma hiyo kanisa moto. Ilikuwa kanisa ya majani juu chini ni imejengwa tu na matope. Sasa ile moshi wakati inawaka, nakumbuka niliona wazazi wa mama walikuwa na mimba, walikuwa wanachukua miti. Walikuwa wanachukua miti wanawadunga sehemu zao za siri. Unaona wamama wajawazito wako karibu kuzaa. Nakumbuka sister yangu Nyamutoni walimdunga mti, alikuwa na mimba ya miezi 9. Nyamutoni hakuamka kwenye alikuwa amelala, alikufa hapo hapo. Wakaanza kuchukua watoto wadogo wanawarusha kwa hizo mti huko juu, kulikuwa kama miti kama hii. Wanawarusha huko juu, wanaanguka chini, unaona ubongo zimetoka juu. Watoto wa miezi 6, mwezi mmoja. Sasa unajiuliza Hawa watoto nao walikosea nini? Wanachukua wamama wanawadunga hizo mti. Maneno yenyewe nilikuwa nasikia wanawaambia, kwani mnasikia aje? Watu wanatumaini kama tutatoka hapo. Tukatoka hapo usiku saa 2 na kuta tulipita kwa mlango tumefika nje. Tukajikuta tuko Tanganyika, wakatuweka kwa boti. Hiyo boti ilikuwa na watu wengi sana, wamama, watoto, vijana. Wanaume ndio sikuona wengi. Tumefika katikati mahali kunaitwa maji ya hiyo mto Mtambale inamwaga maji Tanganyika. Hapo boti ilikuwa haiendi tena. Najiangalia najipata mimi niko mimi na tulikuwa vijana wengi, tulikuwa nao watoto. Hiyo wakati nilikuwa na miaka 8. Naangalia ile wale watoto wenye tulikuwa nao wengi siwaoni. Naona vijana wanakuja wanatuuliza, wenye walikuwa wanapigana vita wanatuuliza, mama yako ako wapi? Tulikuwa hatujui Kiswahili, tulikuwa tunajua tu Kinyamulenge. Tunashindwa kujibu, unasikia wameshika mtoto wa miaka 10, kijana ametupwa kwa maji. Unaona venye anaenda kwa maji, unasikia mwingine tu kwa maji. Sasa mimi sikuwa nasubutu hata kuangalia nje. Walitupwa vijana wengi sana kwa hiyo maji. Wakaenda wakielea kwa hiyo maji, baadaye wakawasha boti ikakataa kwenda. Ikazunguka hapo sana, baadaye tukajipata tuko Tanzania asubuhi. Tulivyofika Tanzania hapo asubuhi kwa UNHCR ya Tanzania ikatupokea. Sasa mimi tunaulizwa majina, hatujui Kiswahili. Sasa wakaanza kutuandika majina, watoto wetu wote walikufa, wanaandika kwa hiyo karatasi. Mwishoni tukapelekwa kwa kambi. Hiyo kambi ya Tanzania kulikuwa mateso mingi sana. Mingi yenye hata siwezi kuelezea hapa. Ndio maana unaona kila wakati mimi nikikumbuka huwa nasikia vibaya sana. Kila wakati hata nimekaa na watu wananiona tu mimi hupenda kulia. Sikupenda kulia. Mfite gahinda kumutima. Byo twabonye uyu mugabo avuye kubivuga hano. Nango turi kimwe ni mundu atarabicamu. Biri kutubabaza cyane habe na n'ubu zanibuka ngwibuka bariya bacu basigaye iriya. Kuna hata wakati nakula nasikia hata hiyo chakula naiacha tu. Juu nafikiria ile mateso bado wako wanaipitia. Tulijipata kwa hiyo kambi hiyo 1996, lakini bado tuliendelea kudharauliwa. Mnyamulenge alikuwa hawezi kusoma, Mnyamulenge alikuwa hawezi kuchukua hiyo wanaita jeto ya kuchukua chakula. Tulikuwa hatupewi chakula kama wengine walikuwa wanaenda wiki moja anaenda anachukua hiyo maharagwe, unga, kila kitu. Lakini mtoto wa Mnyamulenge alikuwa hawezi kufika. Walikuwa wanachoma nyumba yenye iko Mnyamulenge ndani. Walikuwa wanakuja wanawasha moto hiyo wanawasha moto. Tulikuwa tumejenga nyumba za matenti tu. Wanawasha moto na watu wakiwa ndani wanatoka. Hata mwenye alinilea mimi alikuwa ni mama Mbembe, lakini walishawasha moto kama mara 3 kwenye tulikuwa tunaishi. Mnyamulenge hakuwa anaruhusiwa kusoma. Tulikuwa tunazunguka kwa hiyo kambi, wasichana wale wakubwa wenye walipelekwa walichukuliwa, waliolewa tu wakiwa miaka hata hajafikia kuolewa, mtoto amechukuliwa, ameolewa, anateswa, anachapwa, hapewi chakula. Sisi tulikuwa ni wakwenda kuwachotea maji. Tunakuja, wengine ni kurepiwa tu, anakuwa hapo. Wanaume anakuja anachukua venye anataka, anampeleka, anamrudisha. Icho kibazo cyabaye kirekire cyane. Abakobwa b'Abanyamulenge baririya bari abakuru bakaza babagira gutyo, tukajya kuzana ingwi, tukaza bakatugaburira nabi, tukarya ibyo tutabishoboye. Bakazana nyama walikuwa wanachinja hizi mapanya, wanaleta wanatuambia tukule, tunashindwa. Kuna wenye walikuwa wanachapwa sana, hata ukiwaangalia, hata wakifungua mgongo wake huwezi tamani kuangalia mara mbili. Wale wasichana wa Nyamulenge tumepitia mateso mingi kule, na hata shule hatukuweza kusoma. Ilikuwa tu ni wengine walirepiwa wakiwa wadogo. Hiyo kitu mimi sitaisahau kwa maisha yangu. Kundu batugize tukiri abana, tukazalishwa tukiwa watoto, Tukajaribu kutoroka, tukageuzwa majina. Walikuwa wanaona kama tunatoroka, wanatuletea dawa. Kama mimi nilikuwa nimepewa damu. Huyo mwenye alikuwa anasema anichukue alikuwa amenipea damu, ananiambia kwenye nitakuwa naenda nitakuwa namfuata tu. Alichukua damu yake akanipatia, akachukua yangu akakunywa. Sasa nikajiuliza ni nini chenye wanatufanyia. Wale wasichana wote walifanywa tu hivyo. Tunajaribu kutoroka tuende Tanzania, tuende tukae fasi ingine. Lakini mimi nilishikwa nikarudishwa kwa kambi na viboko juu. Nilikuwa naona majioni imefika nakosa mahali pa kulala. Tukaza tuisanga gusa waraye hanze. Mu gitondo akache ukagenda ukaja kusoroma isombe ukasekura ukabagurishishaho kugira ngo ubone cyo urya. Twama tuzerera mu kambi tuba maibobo. Nona kindu batubeshaga, niko najiuliza mpaka sasa na nasikia uchungu sana baada ya kuja kujua ukweli. Walikuwa wanatuambia Wanyamulenge ndo waliua wazazi wetu. Hiyo kitu ilikuwa ngumu sana kunitoka kwa roho yangu. Nilikuwa najua tu nikiona Mnyamulenge mahali najua hawa wale ndo wale wauaji. Juu walikuwa wanatuambia mkijaribu kusema nyinyi ni Wanyamulenge kwa hii kambi, mjua mtakaa kwa hii kambi, tutawaua na tena maiti zenu hata hawatajua mahali ziko. Nona tukama batuhindura mazina, nje naitwaga Kashindi. Nani nago mwegera Tanzania mje kushaka bari abakobwa mumamenye mazina. Abakobwa bose barabinduye amazina. Na msaza wanje twajyanye Tanzania yari yasigaye yitwaga Mugisha. Kari kasigaye. Barakinduye izina kaitwaga mazina yandi y'Ababembe. Hata ukienda kumtafuta saa hii, labda mumpitie UN ya Tanzania ndo mnaweza kupata wale watoto. Kubera ya UN yavugaga kuri mazina yacu yose yari mu biriya binani ile yenye tumepewa kama iko hapa Kenya, ile improve ile ya UNHCR. Ndio hiyo majina ilitusaidia kwenda kutafuta hata wazazi wangu. Ariko numugenda gucyo mukavuga ko tushaka bariya bakobwa b'Abanyamulenge, nta muntu mwamenye iriya, murababona gusa kandi ntago bakwegera bakubwire ko turi Abanyamulenge. Baracyafite kiriya kintu ku mutima kuntu batubwiye ko nibo bishe babyeyi, kandi Umunyamulenge wese umenyekana ko ni Umunyamulenge baratufata bagiye kutufunga. None twabayeho gutyo, tuba gutyo mu mateso. Ari n'umukobwa w'umwe ni Nyanziza, nawe Nyanziza yarakubitwaga cyane, kandi ukamwegera gutyo ujya kumubaza amakuru uri Umunyamulenge akama kugira hapana, mi si Mnyamulenge. Sasa tunawaomba sana wazazi wenye wako hapa, mfanye juu chini, muende mlete wale watoto. Tuko tunafanya hii nani ya kukumbuka wetu wenye walikufa, lakini hakuna mabadiliko ya kusema tutaingia waingie Tanzania waende wawatafute. Ni ngumu sana juu maisha yenye wanapitia. Mimi selo, mimi nikikumbuka tu, hata watoto wangu kuna sawa wananiuliza, mami umefanya nini? Zangenda gusa ukabona ko nguva agahinda kenshi cyane. Ngampa mvuga ko bariya baragaruka gute na telefoni zabo tufite. Wengine mimi simu yangu niliflash, nilikuwa naongea nao kwa Facebook, kuna wenye nilikuwa naongea nao mpaka wakati simu yangu ili nani, nilikuwa nawaandikia nawauliza, nawaambia simrudi, wananiambia usijaribu kusema kuna watu huku. Sasa naona vya bintu babashizemo nabo sibo, bagende babaegere babashakishishe kugira ngo bagaruke hano. Watafute bidii tu yenyewe, wataona venye watawarudisha juu vitu venye wanapitia huko hawako free, wako tu, lakini wale watu walitukamata vibaya sana kutuambia sisi ni wale ni Wanyarwanda. Wakiona tunakula eti mnakunywa maziwa nyinyi, vitu vilikuwa vinatujulisha tu, tunajua sisi ni Wanyamulenge, ni ile kukula yetu. Ile venye wanabeba vitu kwa mgongo sisi tulikuwa hatuwezi. Unaletwa, wanaenda wanaua nani nyoka wanaleta ama panya, wanachoma, wanakwambia ni samaki, tunakula, unaona tunatapika. Lakini ile mateso yenye wako wanapitia kule, mugerageze kuntu mujya kubashakisha rwose bagere hano, kandi mugere kuri UN ya Tanzania, hapana kuja kubashakisha gutyo. Sawa sawa, murakoze cyane. Na kitu ingine niko nawaambia wa bene wacu muri hano, ari bamwe batanzi baza bavuga ko ntago ndi Munyamulenge. Njyewe mama ari Mwega, kuko hata mdogo yake ya mama ako hapa, angesimama kidogo. Ni Umwega akurikira mama ku mugongo.
Nguwi baravukana na mama, kandi nzangira umuntu konje Umunyamurenge, ukabona bamwe batakwitayeho, abamwe bakavuga ntabwo ari Nyamunezero. Ibyo bintu ndi kuvuga ko mugomba kutwereka rukundo, mugomba kutwegera mukatwereka rukundo. Si wote ari bana bari abana bato cyangwa bavuke mu Rwanda batazi ibyo babaye muri Kongo. Mugomba kutwereka rukundo, natwe tukaza tushakisha kundu tuhamagara n'abari abandi baririya muri Tanzania. Ngaza mbagira ko mama yabaga alikuwa ni umwega, nje ni umugorora. Twari tutuye hariya kwa Matare. Sawa sawa, murakoze cyane. Pia nawapatia pole nyinyi wote.
Ya, ihangane.
Kumenyekana ko ni Umunyamurenge baratufata bagiye kutufunga. None twabayeho gutyo, tuba gutyo mu mateso. Ari n'umukobwa umwe ni Nyanziza, nawe Nyanziza yarakubitwaga cyane, kandi ukamwegera gutya ujya kumubaza amakuru ura Munyamurenge akama kugira hapana, mi si Mnyamurenge. Sasa tunawaomba sana wazazi wenye wako hapa, mfanye juu chini, muende mlete wale watoto. Tuko tunafanya hii nani ya kukumbuka wetu wenye walikufa, lakini hakuna mabadiliko ya kusema tutaingia waingie Tanzania waende wawatafute. Ni ngumu sana juu maisha yenye wanapitia. Mimi selo, mimi nikikumbuka tu, hata watoto wangu kuna sawa wananiuliza, mami umefanya nini? Zangenda gusa ukabona ko nguva gahinda kenshi cyane. Ngampa mvuga ko bariya baragaruka gute na telefoni zabo tufite. Wengine mimi simu yangu niliflash, nilikuwa naongea nao kwa Facebook. Kuna wenye nilikuwa naongea nao mpaka wakati simu yangu ili nani, nilikuwa nawaandikia na wauliza, nawaambia simrudi, wananiambia usijaribu kusema kuna watu huku. Sasa naona vya bintu babashizemo nabo sibo. Bagende babaegere babashakishishe kugira ngo bagaruke hano. Watafute bidii tu yenyewe, wataona venye watawarudisha juu vitu venye wanapitia huko hawako free, wako tu, lakini wale watu walitukamata vibaya sana, kutuambia sisi ni wale ni Wanyarwanda. Wakiona tunakula eti mnakunywa maziwa nyinyi, vitu vilikuwa vinatujulisha tu, tunajua sisi ni Wanyamrenge, ni ile kukula yetu. Ile venye wanabeba vitu kwa mgongo sisi tulikuwa hatuwezi. Unaletwa, wanaenda wanaua nani nyoka wanaleta ama panya, wanachoma, wanakwambia ni samaki, tunakula, unaona tunatapika. Lakini ile mateso yenye wako wanapitia kule, mgeregeze kunumja kubashakisha rwose bagere hano, kandi mugere kuri UN ya Tanzania, hapana kuja kubashakisha gutyo. Sawa sawa, murakoze cyane. Na kitu ingine niko nawaambia wa bene wacu muri hano, ari bamwe batanzi baza bavuga ko ntago ndi Munyamurenge. Njyewe mama ari mwega, kuko hata mdogo yake ya mama ako hapa, angesimama kidogo. Ni umwega akurikira mama ku mugongo. Nguwi baravukana na mama, kandi nzangira umuntu konje Umunyamurenge, ukabona bamwe batakwitayeho, abamwe bakavuga ntabwo ari Nyamunezero. Ibyo bintu ndi kuvuga ko mugomba kutwereka rukundo, mugomba kutwegera mukatwereka rukundo. Si wote ari bana bari abana bato cyangwa bavuke mu Rwanda batazi ibyo babaye muri Kongo. Mugomba kutwereka rukundo, natwe tukaza tushakisha kundu tuhamagara n'abari abandi baririya muri Tanzania. Ngaza mbagira ko mama yabaga alikuwa ni umwega, nje ni umugorora. Twari tutuye hariya kwa Matare.